Leo niko hapa maeneo ya Buguruni. Nimekuja kuzungumza na mashabiki kuelekea mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Vipers, mchezo ambao utapigwa muda mchache siku ya hii leo. Mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, mnyama Simba uso kwa macho ndani ya Vipers. Alipata alama tatu akiwa kule nchini Uganda. Leo yuko hapa kwa Mkapa kuja kukiwasha na Vipers, ambako nimekuja hapa mimi kutembelea mashabiki wa eneo la Buguruni kuja kuzungumza nao. Mimi ni Godfrey Nyanto, mzee wa mida. Nyuma ya kamera yuko Dickson Bisare ambaye anasimamia kila kitu, mautundu yote ambayo unayaona hapa, yeye ndio ambayo anayasimamia. Niko na mashabiki kama nilivyokuambia awali kuwa nimekuja kupiga nao story kuhusiana na mchezo ambao unatarajiwa kupigwa baadaye wa klabu bingwa Simba Sports Club dhidi ya Vipers, lakini siku ya kesho Young Africans kibaruani katika kombe la shirikisho, yeye anakuja kucheza na Real Bamako ya kutoka kule Mali. Mchezo utakuwaje? Niko na mashabiki hapa, na kwanza naanza na shabiki wa timu ya Simba ambaye niko naye mkono wa kushoto, mkono wa kulia niko na mpinzani wake bwana. Huyu ni shabiki wa Young Africans bwana. Atakuja kupiga story wenyewe kitu gani ambacho wanacho na kitu gani ambacho wamejipanga kama mashabiki kuelekea katika mchezo wa siku ya hii leo. Mzee wangu, habari yako?
Habari nzuri tu.
Mambo vipi bwana?
Safi safi.
Wewe hapa nakufahamu kwa jina gani?
Mimi naitwa Hussein Salumu au kwa jina maarufu Mtopea.
Bwana, mnakwenda kucheza mchezo wa klabu bingwa dhidi ya Vipers. Kama mashabiki hii mnatazamaje mchezo huo?
Sisi tunaona kama mchezo wa kawaida kwa sababu sisi mashindano ya kimataifa ndio mashindano yetu. Sisi kushinda kwetu ni kawaida tu.
Bana, kikosi chako ambacho kinacheza katika michuano hii, una imani kwa mtapata alama tatu siku ya leo?
Uhakika tunao kwa sababu sisi mashindano ya kimataifa ndio wenyewe. Hao wenzetu wanakwenda wanaishia kati, lakini sisi mashindano ya kimataifa tumeshazoea na tuna uwezo mkubwa wa kucheza.
Wenzenu wakina nani ambao wanakwenda wanaishia kati?
Wa upande wa pili hao.
Wakina nani hao? Wewe umeona unanichanganya mzee wangu.
Hao sio wanaitwa sijui wanakula ugali sijui na sukari sijui.
Ugali na sukari.
Wenyewe wanavyojiita.
Wewe ugali na sukari, unajua ugali na sukari ni nini? Ni nani hao?
Sio upande wa pili ndugu zetu hawa. Wajanja wajanja hawa.
Sawa, kikosi chako unakiamini kikosi chako kinaweza kukupa alama tatu ukiwa nyumbani leo?
Uhakika huo ninao. Uhakika ninao. Kwa Mkapa hatoki mtu. Nao uhakika huo.
Mlipoteza mechi ya mwisho hapa kwa Mkapa, hatoki mtu, lakini mlipoteza kipigo kikubwa kabisa cha mabao 3-0.
Unajua hayo yanatokea, lakini tunapofanya kosa tunajua tujirekebishe vipi. Tumefanya makosa hapo mwanzo, tulipoteza. Kuna mechi ambayo zilizofuatia zote tukafanya vizuri. Tunao uhakika huo.
Unaambia nini mashabiki ambao wanakufuatilia kwa muda huu?
Washabiki nawaambia wasiwe na wasiwasi, Simba iko imara na pointi 3 tutapata, na tunakuja Uroya tunapata, tunachukua pointi 9, tunasonga mbele.
Wanakufahamu kwa jina gani hapa?
Mimi ni Hussein Salumu au jina jingine Mtopea.
Bana, huyu ni Hussein Salumu maarufu kama katika eneo hili Mtopea. Amezungumza yeye kwa upande wake, lakini niko na shabiki mwingine wa Simba anasema yeye hawezi swala hili limpite kabisa, si ndio?
Bwana, kwanza napenda kujitambulisha, naitwa Ali Yasini Kapenya. Pale kwa Mkapa hujua atoki mtu ni kwa ajili ya Simba, sio ndugu zetu Utopolo.
Ukimzungumzia Simba Sports Club lazima umzungumzie mpinzani wake Young Africans kwa ukaribu kabisa, kwa sababu hawa ni mapacha wawili ambao wanafuatana, Kulwa na Doto. Niko na shabiki mwingine hapa wa timu ya Yanga. Habari yako mzee?
Yeah, salama mzee wangu.
Wewe unakufahamu kwa jina gani hapa?
Mimi kwa jina langu bwana naitwa Msongolo Ali Msimangeni, mkazi wa Buguruni kwa Maruzuku.
Bana, umewasikia mashabiki wa Simba wamejinasibu kweli, leo wanachukua alama zote tatu.
Hao ni masikia ndana mpira bwana, maamuzi dakika 90 lote linatokea. Kwa sababu bwana hiyo mimi bwana siwezi nikakaa ile uhakika kabisa moja kwa moja nikadiamini ya mimi bwana nitafanya hivi jamaa itakuwa hivi, hapana. Mwamuzi wa mpira dakika 90 ndio zinajulikana. Unaweza ukashinda kipindi cha kwanza au matokeo katika mazuri. Sasa kinaweza kipindi cha pili matokeo katika mabaya. Unaona bwana, unaweza ukafungwa, baadaye unaweza ukarudisha magoli yote kama matatu, unaweza ukazidisha sengine mawili kama mane kwa matatu. Yaani pia ndio inavyokuwa.
Kwa hiyo wewe umelizia kabisa Simba kuchukua ushindi leo hapa nyumbani.
Naweza nikaamini na nisiamini. Mwamuzi dakika 90, unaona bwana ndio matokeo yatapoonyesha kama Simba kachukua alama tatu. Lakini nina uhakika moja kwa moja mpira mwamuzi dakika 90 ndio zinajulikana utaratibu wa mpira.
Umekubali wachukue alama zote tatu. Haikuumi, haikukeli mzee wangu?
Mimi haiwezi kanikera kusikana mwana sports na mimi mwana michezo, napenda sana michezo. Ndani ya mipira matokeo yote yanatokea, kushinda, kushindwa au kufungwa. Yote yanatokea matatu hayo.
Au kwa sababu huko na katika michuano ya kombe la shirikisho ndio inakupa motisha kwa sababu na wewe unashiriki.
Motisha lazima uwepo kwa sababu atakavyojitahidi, atakavyocheza vizuri, matokeo yatakavyotokea na mimi ndio nitakavyoniamini. Lakini matokeo yatakavyotokea mabaya, uaminifu unakuwa hakuna tena.
Mara nyingi nyewe mnakuwa mnashangilia upande wa pili, hata ile mechi ya Raja tuliwaona mlikuwepo pale uwanjani.
Sasa nategemea huyo mtu anashinda upande wa pili, huyo anakuwa anabatisha yani. Yaani anapenda kinachoshinda. Sasa wewe ukiwa mpenzi wa timu yako, kuwa mpenzi wa timu yako. Usiwe nguru mbili, mara unaingia huku unaingia huku unakuwa pendezi. Ukiwa timu yako moja, kwa timu moja tu. Sasa wewe akishinda Simba unaingia na Simba huku. Akishinda Yanga huku na Yanga. Sasa wewe sio mpenzi, sio mpinzani wewe.
Namaanisha kushangilia wapinzani, kuwapa support wapinzani.
Ya kushangilia ni jambo la kawaida na mpira bwana, lazima kushangilia iwepo. Na lazima watu waliamini katika kushangilia, ni kama mashabiki wanakuwa na furaha na michezo. Ni wote wana sports. Lazima shabiki, lazima furahi. Ndio inavyotakiwa na mpira.
Lazima washabikie, lazima wafurahi, wote ni wana sports.
Wafurahi. Wote wana sports.
Anamaliza hivyo shabiki wa timu ya Yanga. Ni agharabu sana kuona shabiki wa Yanga akiwa anazungumzia kitu kama hicho cha maendeleo, lakini sisi watu wa michezo tunaona ni swala zuri na ni swala bora kabisa timu kama hizi kuzipa sapoti timu zingine, hasa hasa wakiwa katika dimba la nyumbani, na maanisha katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini vile vile niko na shabiki mwingine, sio bwana huyu shabiki wa timu gani anashabikia mzee wangu?
Mimi ni mtoto wa mjini bwana.
Mtoto wa mjini.
Ukisema mtoto wa mjini maana yake ni Simba.
Ama si mtoto wa mjini, kuna timu nyingi bwana hapa za mjini hapa.
Si klabu yenyewe unaiona hapana, klabu ila mjini hata nikikuelekeza unafika sasa hivi Simba. Tukikuelekeza Yanga wewe huwezi ukafika mpaka tukupe mtu akupeleke.
Masiala.
Ndio klabu ilikuwa mjini peke yake hiyo.
Wewe baba kufahamu kwa jina gani wewe?
Mimi hapa jina Mwarabu, wote wa Yanga wananifahamu Mwarabu. Mimi ni bwana Mwarabu.
Mwarabu wa wapi wewe?
Mimi ni Mwarabu wa chama. Ukisema Mwarabu wa chama naona paka klabu ya Yanga wenyewe wananifahamu.
Mwarabu wa kwanza
Sasa mimi nikupe tu mchezo wa leo kwamba Simba tushamaliza, kwa sababu sisi yale mashindano kama mtu unavyomweka katika chakula umfundishi kula. Yaani mtu unavyomweka katika sahani ya chakula yeye anakula tu. Kwa hiyo kufungwa ile mechi sio tatizo, lakini sisi ajenda yetu ni pointi 9. Kwa hiyo mechi ya Uganda tulikuwa nyumbani, ile mechi ya Naraja tulikuwa ugenini siku ile. Kwa hiyo tusharekebisha makosa, tushapata mechi moja nyumbani tumeshinda, bado mbili zinakuja nyumbani tutashinda. Tunapata pointi 9 tunakwenda.
Leo mna kibarua kikubwa kweli kweli, tunaweza tukasema hivyo, kikubwa ama sio kikubwa, lakini katika michuano ya kombe la klabu bingwa kila mechi inakuwa na ukubwa wake, inakuwa na ugumu wake. Unaitafsirije hii mechi ambayo mnawaalika Vipers, ili hali mchezo wa kwanza mlipata ushindi kule ugenini kwao?
Kwa leo bwana, sisi moja kwa moja leo tunashinda kwa sababu kwamba tuko nyumbani na ndio tunaanza mechi taifa. Ndio leo tunaanza hii mechi ya taifa. Kwa hiyo hii tunashinda, tunafunga leo tunakuwa na pointi 9. Tunaenda kunamfunga tena Raja kwa sababu tulifanya makosa, tunaenda kumfunga kwake tunakuwa na pointi 12. Sisi tutaongeza kundi lile yani. Halafu haya mashindano ya juu haya yana tofauti kati ya sisi na wenzetu. Haya ni klabu bingwa. Wenzetu wanajifunza wakushirikisha. Ndio maana tukawaambia Yanga, huku klabu bingwa jiondoeni ili mje huku mjifunze, kwa sababu huwezi ukaja klabu bingwa wakati wewe mgeni. Kwa hiyo sisi Yanga tumefundisha sisi kwamba wewe sasa toka huku klabu bingwa ujishirikishe, na wenyewe wakutubishia.
Ndio.
Tunaheshimu sasa hivi Yanga wanatuheshimu sisi wakubwa zao, na ndio maana sisi tukaweka Simba Day, wao wakaweka siku ya mwananchi. Yaani wanamfuata kaka tu, wakasema bwana msemaji wetu sisi bwana anatembea na spika na wao wanatembea. Kwa hiyo wanatufuata mule mule nyendo zetu sisi. Kwa hiyo tunashukuru tuna timu tunaielekeza na inatutii, inatukubali sisi yani kwamba wakubwa yani.
Sawa, umezungumzia hivyo kwa kila kitu ambacho mnakifanya, Young naye anakifanya. Namaanisha hivyo, lakini tukitafsiri katika mpira wenyewe pitch, Simba mmekuwa mnacheza lakini muda mwingi amlizishwi na kile ambacho kinawapa wachezaji wenu. Hii hali unaionaje?
Hapana, sasa hivi Simba wanavyotegemea mpira wao wanachohitaji kwamba pointi 3 kufurahisha mashabiki itakuwa haiwezekani. Tunaangalia kwamba Simba tunacheza mpira gani tupate pointi. Ila leo sasa wewe nitafute na wewe mwandishi wewe vile naweza nikakulipia tikiti moja ukaangalia leo mpira ndio utachezwa leo sasa. Leo Simba ndo tunacheza mpira, ndio maana nikakwambia mechi yetu ya kwanza taifa ndio hii. Ile mechi tuliocheza na Raja tulikuwa ugenini, hii ndio tuko nyumbani sasa.
Kesho nitakuja hapa mzee wangu.
Njoo wala usina taabu. Leo tumemkosa kosa tu 3 kwa sababu hela hii inatoka serikalini, tuna madawa nini tunahurumia sisi, tutashinda 3 lakini tutaka tufunge hata 5 sisi leo.
Bakiza akiba ya maneno.
Hapana, hapana, wenyewe Yanga wanajua kwamba mechi hii watu wameshinda tu, haina mjadala. Yanga sasa hivi wanatujua wakubwa. Ndio maana hata huyu hapa mshabiki wa Yanga uliongea huyo anajua kabisa hawa wakubwa sasa hivi, ndio maana unaona alikuwa mnyonge tu. Na sisi tunashukuru sasa hivi tunamuelekeza Yanga pita hivi pita hivi pita hivi, wanatuelewa, tunashukuru hilo jambo yani.
Unazungumziaje kiwango cha mchezaji John Raphael Bocco?
Kiwango cha Bocco hakina matatizo, ila mashabiki tunakuwa na pressure na Bocco, lakini ukimtafuta striker katika nchi hii, tembea Yanga, tembea Maji Maji, tembea wapi, tembea Azamu, ni Bocco peke yake.
Kwa sababu ndio striker huyu mwenye magoli mengi katika timu ya taifa na ndio mzao anaofunga sana katika timu ya taifa. Hao wengine wote watakuwa wageni tu. Kwa hiyo Boko hana mashaka, bali washabiki ndio wana mashaka na Boko. Akisema tunamjua Boko hana matatizo yote, ila yuko vizuri tu.
Sio umri wake umeshakwenda, atupishe vijana tuwape nafasi
Hapana, umri kina Ronaldo na leo analipwa hela nyingi, kina Messi. Kila mchezaji Ramos juzi anamzuia hata kumuongeza mkataba, ana umri kuliko nani? Yaani mchezaji akijielewa anaweza akacheza mpira hata miaka 40. Na Boko anajielewa. Hana matatizo Boko, yuko vizuri tu. Na tunategemea, tunaomba sio uongozi wa Simba wamuongeze miaka 3. Hana tatizo Boko.
mingine tena.
Mitatu wamuongeze mitatu.
Unadhani anakupa kile ambacho alikuwa anawapa miaka ya zamani?
Yule majeruhi sasa hivi ana goli 9 na hakucheza mpira. Unakumbuka mara kwanza alikuwa majeruhi. Alivyoingizwa akapiga 3, akapiga mbili, akapigwa 3. Boko kinachomsumbua injury. Lakini hata akiwa sawa sawa Boko niko vizuri, hana matatizo.
Analijua goli.
Sisi tunachomuomba uongozi isije katupa dhahabu ile. Ile ni dhahabu bwana, kuipata adimu. Unaweza ukaitupa dhahabu Yanga wakamnyemelea wakamchukua yule. Ile dhahabu shehe. Shehe, unanielewa sio? Ile ni dhahabu ile, haitupi ovyo. Sio tuongea na uongozi wamuongeze hata miaka 3 tena. Ni yule mtu bwana, asikwambie mtu.
Kwa hiyo bora Baleke aendelee kusubiri benchi.
Baleke atajifunza kwa Boko, maana yule national team Boko. Akikosekana ni Angel Boko, lakini siku zote akiwa mzima lazima kocha wote wa timu ya taifa atamuita Boko.
Umemaliza?
Nimemaliza mheshimiwa.
Bwana, hapa anasema hivi kuwa Boko ni bado bora na wanamuhitaji kuendelea. Yaani wakitaka kumpa miaka mingine tena ni bora wazidi kumpatia. Si maneno yangu hayo, ni maneno ya shabiki wa timu ya Simba. Amejitambulisha kuwa anaitwa Mwarabu wa hapa Chama. Tena nimesikia ni Mwarabu Mzalamu.
Mwarabu wa kwanza Usalamuni.
Hatari sana kuona kitu kama hicho. Bana, nadhani kila kitu kiko sawa hapa. Au kuna mwingine anataka kujazia jazia hapa? Bana, ametamatisha hivyo kwa upande wake. Huyu ni shabiki wa timu ya Yanga. Mengi na mengineo zaidi tutazungumza naye siku ya kesho, ambako timu ya Yanga watakuwa wanacheza dhidi ya Real Bamako ya kutoka kule nchini Mali, kombe la shirikisho barani Afrika. Leo ni Simba Sports Club dhidi ya Vipers ya nchini Uganda. Mchezo wa kwanza timu ya Simba wao walipata ushindi wa bao 1-0 ambalo Simba walikuwa katika ardhi ya kule nchini Uganda. Leo wako nyumbani Tanzania katika dimba la Benjamin Mkapa, ambako Simba leo anawakilisha taifa kwa mara nyingine tena katika kombe la klabu bingwa. Mimi sina la ziada kutokea hapa maeneo ya Buguruni Chama. Buguruni Chama. Mimi sina la ziada kutoka hapa katika eneo la Buguruni Chama, ambapo nilikuwa na mashabiki wa timu ya Simba, wapenzi wa mpira wa miguu pamoja na shabiki wa timu ya Yanga. Nyuma ya kamera yuko Dickson Bisare ambaye anasimamia kila kitu ambacho tumekiona hapa kikiwa kinafanyika na kikiwa kinaendelea. Sio langu jina ni Godfrey Nyanto, Mr. Reporter, mzee wa mida.